Mpendwa mtazamaji wa MS Online TV, ninakukaribisha tena kwenye kipindi chetu cha Kweli Yote. Upo pamoja nami Mwalimu Proo, tunaendelea na masomo yetu ili kukujenga zaidi kiroho. Basi nikusihi sana ufuatane nami tangu mwanzo, tuone leo Mungu anatupeleka umbali upi kwa jinsi ya kiroho, ili maisha yetu ya kiroho yawe ya faida. Nakwenda kumshukuru Mungu na kuomba kwa ajili ya kipindi, kisha tutaendelea. Pale ulipo unaweza kaomba pamoja nami ili kwamba Mungu asikupite. Muda ambao utautumia, MB zako utakazozitumia kwenye mtandao zisiwe umetumia kwa hasara. Tuombe. Mungu Baba, ninaliinua jina lako tena siku ya leo. Asante kwa sababu ya uweza, neema na nguvu zako. Ninalibariki jina lako. Ninasema asante kwa maana siku ni hii Bwana umeifanya. Mungu mwaminifu, kwa njia ya Roho Mtakatifu utasema na maisha yetu, utatusaidia e Mungu wa utukufu. Roho Mtakatifu, ninakusihi tupe maarifa yako ya kiroho. Ninaita neema yako katika jina la Yesu Kristo. Roho ya ufahamu, roho ya maarifa, roho ya ufunuo ikatufunikize saa hii tena, ni katika jina la Yesu Kristo. Mungu, ninajiweka mikononi mwako kama chombo, ukanipe usemi sahihi. Neema yako Mungu ikatufunike, upako wa Roho Mtakatifu ukakae nasi katika jina la Yesu Kristo. Aliyekamata laptop, anayetazama kwa njia ya smartphone na kifaa chochote, Mungu wa neema, upako wako ukapite na kumhudumia, ni katika jina la Yesu Kristo, ni katika jina la Yesu Kristo. Asante maana uko mahali hapa tayari. Uwepo wako umefunika mahali hapa, nguvu zako zimefunika mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo. I can sense them in the atmosphere. Your anointing, O Lord. Upako wa Roho Mtakatifu upo ili kutusaidia. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba yote na kuamini, amen. Somo letu la leo linasema ufunuo juu ya ndoto. Ufunuo juu ya ndoto. Mungu anakwenda kutusaidia siku ya leo. Kuna namna Mungu katika nyakati hizi za mwisho, kuna namna anatafuta watu wenye maarifa. Moyo wa Mungu unatafuta watu wa kutembea nao. Huwezi ukatembea na Mungu ukiwa umuelewi Mungu anachosema. Anasema katika Amos 3:3, watawezaje watu wawili kutembea pamoja wasipopatana? Kama hamuongei lugha moja ni vigumu kupatana. Kama hamuelewani ni vigumu kupatana. Sasa Mungu anatafuta watu wa kutembea nao. Mungu anatafuta watu wa kutembea nao ambao watakuwa wanamuelewa Mungu lugha yake. Kwa nini somo letu tunajifunza kuhusu ndoto? Tunajifunza kuhusu ndoto kwa sababu maarifa kuhusu ndoto yamepungua miongoni mwa Wakristo. Tunajifunza kuhusu ndoto ili pia ujue kwamba Mungu akisema na wewe kwa njia ya ndoto, amejua kwamba utaelewa. Nakupa definition ya ndoto kwa mujibu wa agano letu jipya, agano lililo bora. Mungu mpaka amesema na wewe kwa njia ya ndoto, amejua utaelewa. Katika somo letu la leo utaenda kujua kwamba anayepaswa kuelewa ndoto ni mtu aliyeiota yeye mwenyewe. Maana unaweza mtu akabeba vitu vya agano la kale akasema Yusufu alitafsiri ya Farao, akasema Danieli alitafsiri ya Nebukadneza. Kwenye nyakati hizi ambazo alizitabiri Yoeli akisema itakuwa katika siku za mwisho nitamimina roho yangu, nitamwaga roho yangu juu ya wote wenye mwili. Katika nyakati hizi tulizo nazo, kila mwamini anaweza akaelewa ndoto yoyote aliyoiota, hata bila kuipeleka kwa mchungaji au mtumishi yoyote anayemhudumia kiroho. Na kwa sababu hiyo ni muhimu sana pate maarifa haya siku ya leo. Nimeona kwenye mitandao kila siku mtu anasema jamani, jana nimeingia kwenye grupu moja la nyimbo za Injili WhatsApp, nikaona mtu ameandika jamani, namba 99 inahusu nini kwenye ndoto. Sasa kwa nini tunapata shida ya watu kushare ndoto zao? Kila anachoona ni kushare kwenye Facebook, jamani nimeota hivi, ni kushare WhatsApp.
Kushare kwenye Instagram. Huo ni upungufu wa maarifa, na kwa sababu hiyo watu hawawezi kwenda mbali zaidi, na ndio hasa kusudio la shetani kuona watu hawaendi mbali hasa. Katika Kutoka 8:28 unaona Musa amemwambia Farao, tupe ruhusa, tunataka kwenda kumtumikia, kumwabudu Mungu. Farao amesimama akimwakilisha shetani, anamwambia Musa, mtaenda lakini hamtaenda mbali sana. Kwa hiyo nyakati hizi tunao Wakristo ambao wamefanikiwa kwenda lakini hawajaenda mbali sana. Kwa hiyo ufahamu wao kuhusu mambo ya kiroho, iwe ni maono, ufahamu wao ni mdogo. Lugha za rohoni, ufahamu wao ni mdogo. Ulimwengu wa kiroho, ufahamu wao ni mdogo. Kuhusu ndoto, ufahamu wao ni mdogo. Wameruhusiwa kwenda lakini hawajaenda mbali sana. Huu ndio wakati ambao Wakristo waaminio wanapaswa kwenda mbali sana. Utakapobaki kwenye kina kidogo, uhakika wa kupata vitu vikubwa vya kiroho ni mdogo mno. Neno linasema kwenye Luka 5:4, Yesu Kristo anamwambia Petro na wenzake kwamba twekeni mpaka vilindini, put out into the depths. Anajua kwamba kama mtabaki kwenye shallow water, uwezo wa kupata samaki hamtakuwa nao. Vilindini ndiko kunapatikanika vitu vya kina. Vilindini ndiko kunapatikanika samaki wakubwa. Sasa Zaburi 42:7 Biblia inasema deep calls to deep. Vilindi vinavipigia vilindi kelele. Ili kupata mambo ya kina sana, mambo ya juu sana, unapaswa kukaa paka vilindini. Hapo ndipo utafikia kwenye mahali ambako lugha yoyote Roho Mtakatifu atakayosema nawe kwa ndoto, kwa maono, utaona unaielewa. Kwa kusudi hilo Mungu ametupa kujifunza somo hili siku ya leo. Tunao watu ambao mimi nawaitaga ni wababaishaji, jina jingine nawaita ni wataabishaji. Hawa ni watu ambao wako tayari kudefend, wapo tayari kwa gharama yoyote walinde na kupigania sana mafundisho yao ya dini hata kama yanashindana na neno la Mungu. Kwa hiyo utakutana na challenges huko. Kama kuna watu wana challenge, wana challenge swala la ndoto. Nimemkuta mtu juzi kwenye group anasema katika Agano Jipya ndoto sio kitu. Nasema huyu mtu anaongea vitu gani? Hawa watu nawaita wababaishaji na wataabishaji. Usisumbuke na wababaishaji na wataabishaji wa kwenye mitandao. Watasimama kuchallenge kunena kwa lugha mpya, alafu wakuonyeshe hiyo wanaosema basi ni halisi ni ipi. Wanasimama kuchallenge kila jambo zuri, wao hawaonyeshi hilo basi sahihi ni lipi. Kwa hiyo usihangaike na porojo za mitandaoni. Watu wa rohoni wanatambua kila kitu, ijapokuwa wao hawatambuliwi na mtu. Sasa kwa kuwa ni mtu wa kiroho, uhitaji mtu aje akwambie mambo ya ndoto haya, mambo ya ndoto haya. Tunayo mizani ya kubalance, tunayo mizani ya kubalance. Sasa tatizo ni kwamba ndoto utaota tu, yani unataka au hautaki, unazifuatilia au hauzifuatilii, unaombea au hauziombei, unapinga au unakubali. Ndoto utaota tu. Ziwe zinatoka kwa Mungu utaziota tu, ziwe zimetoka kwa wanadamu utaota tu, ziwe zimetoka kwa shetani utaota tu. Mtumishi wa Mungu Mwalimu Mwakasege aliongezea ziko ndoto nyingine zinatokana na madhabahu ya mahali ulipolala. Hizo na yenyewe ni kweli, na mimi nimeongeza na mimi kwenye list ya vyanzo vya ndoto. Utaziota tu. Na ndoto zinazotokana na nafsi yako mwenyewe utaziota tu. Kwa hiyo hata hawa ambao wanapinga kuhusu ndoto, waambie vipi wenzetu huwa hamuotagi, na wenyewe wataota. Za kutoka kwa Mungu, kwa shetani, kutoka kwenye nafsi yao, kutoka kwenye eneo lilolala, huwa maeneo yalingani. Kuna maeneo mengine ukitua unaota aina za ndoto ambazo hukuwahi kuota ukiwa kwako. Hilo lipo kabisa. Kwa sababu maeneo ya kimwili yanaweza kuwa yana madhabahu zake za kiroho, na maeneo yote yanayotawaliwa na wakuu wa giza na wakuu wa anga hayalingani. Kuna maeneo unaweza ukaenda ukaona mambo yako magumu kweli kweli, unasaka upenyo wa kuomba, wapi unakataa, kwa sababu eneo hilo kuna namna nyingine ya utawala ulibidi ushughulikiwe kwanza. Ukijitahidi kuongeza na sauti, ndio kwanza sauti inakatika tu, kwa sababu eneo limegoma. Kuna maeneo mengine unasikia mafuta ni mteremko, ukianza tu Baba katika jina la Yesu, unasikia umeunganishwa moja kwa moja bila ugumu wowote. Sasa maeneo hayalingani, na unaweza kukuta ndoto unazoota ukiwa eneo jingine hazifanani na eneo tena jingine. Kwa hiyo hayo ni mambo ya msingi ya kuyaangalia. Lakini ndoto huwezi kuzikwepa. Kukikosekana na maarifa kuhusu ndoto utapata shida. Alafu hata wale ambao wanapinga kuhusu ndoto na wenyewe kuna wakati wanakuja kujigundua kwamba kuna mambo waliyaona kwenye ndoto, alafu yakaja kutokea kama yalivyo, mpaka sema lakini mbona haya nilishaga yaona. Ila kwa sababu walikosa maarifa, hawakujua mambo ya wapasayo wayatende. Lakini Mungu siku ya leo anakwenda kutupa msaada. Mungu siku ya leo anakwenda kutupa msaada. Sasa naomba unisikilize kwa makini. Mwanadamu sio kitu kimoja tu. Mwanadamu ana mwili, nafsi na roho. Sasa hii sehemu ya kwanza ya nafsi, nafsi nefesh Kiebrania, nafsi imebeba vitu vingi hapo ndani. Nafsi imebeba utashi, ni driving force ya kulisukuma ili likasa la nje ili limwili. Nafsi imebeba akili, imebeba utashi, imebeba fikra, imebeba hisia. Nafsi inao uwezo wa kureflect, ikaakisi mambo. Na ndio maana kuna watu wengine wanaota mandoto ya ngono ngono kwa sababu muda wote nafsi yake ameijaza na kuikalisha huko. Mtu ambaye analala anatazama video za ngono, anaamka anasoma vitabu na majarida yanayohusu ngono na mahaba na vitu gani. Huyu mtu nafsi inaweza ikatengeneza picha na videos vikaja vikareflect upya, vikajirudia kama ndoto. Nyingine haijatoka kwa shetani wala kwa Mungu, ila nafsi yake mwenyewe, kwa sababu nafsi inao uwezo wa kufanya hivyo. Kuna mtu nilimsikia amesema ndoto zote zinatoka kwa Mungu, huyo ni mwache tu, lakini shetani anao uwezo wa kumuotesha mtu ndoto. Yaani ufalme wa giza una uwezo wa kumwekea mtu ndoto na akaiota kabisa, kwa sababu nafsi ina uwezo wa kumilikiwa. Kitu kikishamilikiwa kinafanyishwa kazi yoyote. Nitafundisha somo, tutakutana nao kwenye mtandao siku zijazo, lakini utajua kwamba nafsi ya mwanadamu ina uwezo wa kuuzwa. Yapo kwenye Biblia hayo. Nafsi ya mwanadamu ina uwezo wa kumilikiwa. Ikishamilikiwa mtu anaweza akaoteshwa ndoto yoyote na wanaomiliki. Lakini sio hivyo tu, unaweza ukaoteshwa ndoto hata na wanadamu. Ipo kabisa. Niliona kwenye Nigerian movie moja ya miaka ya zamani, niliona wameweka kama mchungaji mmoja ambaye hajasimama kwenye kikao chao cha ufalme wa giza, wakapanga wamuoteshe ndoto. Wakamuotesha ndoto, alafu alichokiona kwenye ndoto, yule binti ambaye binti aliona anazini naye kwenye ndoto, wakampelekea live. Sifundishi movie kwa sababu kwenye Biblia ipo sasa. Katika Yeremia 23 utaona anapowakemea manabii wa uongo, akasema ndoto wanazootesha. Kumbe wanao hata uwezo wa kuotesha ndoto, ziko zinaweza zikaoteshwa na wanadamu. Hiyo ni Biblia. Lakini ziko za shetani, ziko zinazotoka kwa Mungu, na leo tunajifunza ili tupate ufahamu kamili wa ndoto. Sasa mtu wa Mungu, jambo la msingi sana nimeweka kwenye somo langu, ndoto ni kitu halisi. Ndoto ni kitu halisi. Ukikosa ufahamu kuhusu ndoto utapata tabu. Ndoto ni kitu halisi. Mwanadamu kwa sababu anayo roho ndani yake, roho, kitendo cha roho kuwa ndani ya mwanadamu ina uwezo bado wa experience vitu vya kiroho. Sasa kuna watu ambao ni watu wa rohoni kwa sababu wanaenenda kwa namna ya roho, wamejazwa Roho Mtakatifu, lakini hata wale wa mwilini, wale watu tunaoona ni wa mwilini kwa sababu hawajui vitu vya kiroho, hawajajazwa roho, hawafuatilii vitu vya kiroho, hata wao bado ni watu wa rohoni kwa sababu roho zao ni za kiroho tayari. Wamekosa tu ujuzi wa kiroho, wamekosa tu Roho Mtakatifu, lakini wao wenyewe ni wa kiroho tayari, kwa sababu roho ya mwanadamu, roho yenyewe ni ya kiroho tayari. Kama ambavyo ukiwa mwilini roho ya mwanadamu hauioni. Mkimvizia mtu dakika chache kabla hajakata roho, hajafa, hamtaiona, muda inaondoka, kwa sababu roho yenyewe ni ya kiroho tayari. Sasa watu kadhaa wameshawahi kusema, kama umefanya huduma za maombezi, kuna watu kadhaa walianza kupata vifungo vya kiroho kutokea kwenye ndoto. Yaani mtu ameota kwenye ndoto, alafu alichokiota kikawa ni cha kweli kabisa. Hiyo sasa sio mpaka mtu awe ni wa rohoni. Roho ya mwanadamu tu kwa sababu yenyewe ni ya kiroho, inao uwezo wa kuona vitu vya kiroho. Tutatofautiana tu na mtu ambaye tayari sasa ana ujuzi wa kimungu na amejazwa Roho Mtakatifu. Huyu atatembea katika maarifa ya Mungu, mambo ya kiroho akiwa anayaelewa. Mtu anaweza akaona analogezewa na mfanyakazi mwenzake.
Anaota kabisa kwamba mfanyakazi mwenzake amemfanyia kauchawi, anamlogezea. Alafu kama mtabahatika kwenye maombezi labda mkawa na yule aliyefanya, unaweza kukuta anaongea kitu kile kile ambacho huyu mtu mwingine alikiota. Nini kimetokea hapo? The human spirit ndani ya huyo mtu inakuwa inampa taarifa juu ya mambo ambayo yamefanywa. Mtu anapoenda kufuatwa na walozi, wakaenda kumloga, hawamwendei kimwili, wanamwendea kwa ule ulimwengu usioonekana. Sasa ule ulimwengu usioonekana hauonwi na vitu vya mwilini, hazihitajike darubini, ila roho ya mwanadamu iliyo ndani yake inao uwezo wa kuona, na wao wanamuendea wakiwa wanajua kwamba kwa roho yake anaona, kwa roho yake anaona, lakini ana cha kufanya. Sasa huyu mtu anaota ndoto, anaota ndoto, anaota ndoto, kwa sababu roho ya mwanadamu inayaona mambo katika roho. Anaota ndoto, anaumwa na nyoka kule rohoni, anaumwa na nyoka kule rohoni. Na kuna wengine nimewahi kuwasikia mimi mwenyewe kwa masikio yangu, aliumwa na nyoka kwenye ndoto, alafu alivyoamka eneo lile lile akawa na sense kuna maumivu kabisa kabisa, lakini yupo kwenye chumba na huenda yuko kwenye third floor huko mjini city center, hakuna hata nyoka anakatanisha, hakuna poli la kumtunza nyoka. Lakini akiwa huko gorofa ya tatu aliota ndoto. Vitu vya kiroho havikwepi physically, kwamba unataka kusafiri ukalale mbali sana. Vitu vya kiroho hata ukisafiri viko na wewe pale pale ulipo. Na ndio maana ni muhimu sana nyakati hizi unayenisikia, kama utakuwa bado hujamwamini Yesu Kristo kwa kuokoka, kwa baada ya ujumbe huu, ili uanze safari yako na Mungu vizuri, hatua ya kwanza kabla hata hujafuatilia mambo ya ndoto, hatua ya kwanza ni kumwamini Yesu Kristo na kuokoka. Hiyo ndo hatua ya kwanza uifanye, alafu haya maarifa ya Mungu yaje juu yake. Nadhani unapata picha nzuri ya ninachokizungumza. Sasa huyu mtu ameota ndoto nyoka anauma kwenye kisigino, alafu anashtuka asubuhi, maumivu yale anayasikia pale pale alipoota. Na wachawi wengi nimewasikia wakitaka kushambulia watu kiroho, wengi wanawashambulia kwenye ndoto. Kinachofanyika ni nini? Lile shambulio lilikuwa limefanyika la kweli, lakini wamelifanya kwa jinsi ya kiroho. Huyu mwanadamu naye anakuwa ameshuhudia kwamba jamani, nimeota, nimeona kabisa, nimeona watu nisiowajua wananilishalisha kama vitu kama nyama, sijui ni vya namna gani. Kilichofanya aone sio kwamba huyu mtu ni wa kiroho sana, amejaa Roho Mtakatifu, kwa sababu roho yake mwenyewe mwanadamu ni tayari ya kiroho. Kwa hiyo kwa roho yake alishuhudia, na wale wamekuja kwa njia ya kiroho, wameleta vipande vya nyama, muda wanamlisha, kwa sababu tu nafsi yake haijamilikiwa na Mungu, kwa sababu tu nafsi yake haijajengwa, uwezo wa kuwakemea kule rohoni hana, uwezo wa kuwakemea hana, uwezo wa kukataa hana. Kwa hiyo roho ya mtu ambaye hajamwamini Mungu, roho yake inakuwa ni dhaifu sana. Roho zinakuwa zina nguvu eza kwa kuwezesha. The spirit empowers spirits. Nguvu, roho zinakuwa zina nguvu mpaka ziwezeshwe na roho yenye nguvu. Roho zetu tulioamini, roho zetu zina nguvu kwa sababu zimewezeshwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni roho yenye nguvu kuliko roho zote zilizowahi kuwepo. Anaposema mtapokea dunamis, mtapokea nguvu, Matendo ya Mitume 1:8. Nguvu hiyo ya Roho Mtakatifu haijafika kuniwezesha kunyanyua chuma kwamba nikienda gym mimi ni dakika 2 na wazidi watu wote. The spirit empowers spirits. Nguvu za Roho Mtakatifu zimekuja kuiwezesha roho yangu. Kwa hiyo katika roho kule ninazo nguvu kuliko roho zingine. Hilo usisahau. Mtu ambaye hajaamini, mtu ambaye hajazaliwa upya, anaweza akapata naye nguvu kama ametiwa nguvu na roho kama ya Ibilisi, inaweza kumtia nguvu, roho yake ikawa na nguvu. Lakini kinyume na hivyo, mtu anakuwa ni dhaifu. Na ndio maana wengine wanaota kwenye ndoto ametokewa na wamewapa majina, wanaita majini maaba na nini, hivyo vitu vingine vya kutengenezwa tu. Majina kamili yao hayao yawe. Majini ni yale yale tu, mapepo ni yale yale tu. Hata kama yatatafutiwa jina zuri ili sijui ni la nini na nini na nini, hakuna kitu. Ni hayo hayo tu. They are evil spirits. Ni roho chafu, ni roho za uovu. Yanaweza akawajia watu kiroho. Mtu kama ni mwanamke anaona amejiwa na mwanaume kabisa, tunaliita hili shambulio incubus. It is a spiritual sexual attack. Anaona kabisa amevamiwa mpaka anazini kila kitu. Na wengine kinatokea kiroho, yani akiamka asensi kitu. Wengine ambao yalianza taratibu, hiyo attack ikakua ikakua ikakua, amefika kwenye viwango ambavyo incubus, akitokewa na hiyo incubus ni sexual attack to female, Ikimtokea hiyo hadi akiamka akijikagua anaona ni kama kabisa alikuwa anazini. Na kwa wanaume linaitwa succubus. Na hiyo ni sexual, I mean a spiritual sexual attack kwa wanaume. Mwingine naye inabaki kuwa kama kifungo, ilianza tu ndoto ndoto za kiaina na akazichukulia poa, akaendelea, baadaye anakuja kukuta kumbe ni shambulio kabisa. Sasa anafikia sehemu anajigundua kabisa, akiamka ni kama alikuwa anafanya tendo la ngono kikweli kweli. Ameshambuliwa kwa kutokea rohoni with the impact kwenye ulimwengu wa mwili. Ni muhimu sana ujue namna ambavyo ulimwengu wa kiroho na wa kimwili unaweza, kuna a kind of interconnectedness inaunganisha hizi ulimwengu mbili zote za kimwili na za kiroho. Kuna vitu vinaanzia kwenye ulimwengu wa kiroho vinaleta impacts kwenye ulimwengu wa kimwili. Kitu kilichotokea kwenye Mwanzo sura ya 31. Soma sura ya 30 na sura ya 31. Sasa Yakobo anasema nikainua macho yangu kutazama mbinguni. Anaposema nikainua macho yangu kutazama mbinguni, nilifundisha kwenye somo lililopita kwamba kila mahali ambapo walikuwa wakitaka kurifaa ulimwengu wa roho walikuwa wakitaja tu mbinguni. Agano la Kale lote na Agano Jipya kasoro wa Efeso ndiko unakuta neno ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho limetajwa mara 5. Sasa anaposema niliinua macho yangu kutazama mbinguni, anamaanisha macho yake yaliona katika ulimwengu wa roho. Wakati huo Yakobo amepunjwa mshahara wake mara 10 zaidi. Amepunjwa mshahara wake mara 10. Yaani inabidi alipwe 1000, dola 1000 analipwa dola 100. Sasa katika roho anasema akainua macho yake akiwa katika ndoto, anatazama katika roho, akagundua kwamba mabeberu yanayokuja kupanda wale mbuzi na kondoo na nini, akawagundua wote wana madoadoa na marakaraka. Sasa mating ya hawa wanyama ilifanywa na wanyama wa kiroho, wanyama wa kiroho walimate na wanyama wa kimwili, alafu wakazaliwa viumbe vya mwilini, wakazaliwa wanyama wa kimwili. Hilo ni jambo la msingi sana la kukumbuka. Wakazaliwa viumbe wa kimwili. Kondoo na mbuzi wamepandwa na mabeberu ya kiroho, alafu wakazaa watoto wenye marakaraka na madoadoa. Kwa hiyo unaweza kuona namna ulimwengu wa kimwili na kiroho vinavyohusiana hapa. Ndio maana ni muhimu sana. Kuna watu waliwahi kuingiliwa kingono katika ndoto, hajapata ujauzito wa kimwili, lakini kuna ujauzito aliupata kwenye maisha, kwenye ulimwengu wa kiroho.